Wewe Baba, nina imani nawe. Ni wewe Yesu unastahili kuabudiwa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sema bado nina imani kwa Mungu. Sema hata kama inachelewa atatenda. Piga nduru ukisema Yesu atatenda. Yesu wangu atatenda.
Amen.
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 Ambia jirani, neighbor, my Jesus, he will do no matter what. He will answer. My prayers are answered. Say I'm free. Niko huru. Hey. Hallelujah. Unajua mtu akitaka ukipata kitu kizuri, si unasikia? Amen. Yeah. I'm feeling something. I'm feeling. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanalala kwa nyumba kama Chaki, mtoto wangu mwenye napenda sana. Chaki analala kwa nyumba anakosa Ijumaa maombi. Na kuombea kuanzia leo usingizi kupo. Hiyo Ijumaa utakapokuwa unalala usingizi ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine si ati mnagonjeka. Ni wakati inahitaji vita na wewe umela, askari amefanya nini? Haleluya. Sema Yesu, kuanzia leo nimefaulu. Mtu anifungulie nami katika kitabu cha Isaya 30, tukiheshimu kusoma hii andiko tukiwa tumesimama. Isaya 30. Na mwingine anifungulie haraka. Sasa nataka kuhubiri kwa dakika 30. Sisi hatupitishangi saa 7, tutakuwa tumeenda. Isaya 30, katarababoza. Isaya chapter number 30 verse 1. Mwingine afungue Ezekieli 13:17. Amen. Kuanzia 17 Ezekieli, anza na Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mwingine anifungulie Ezekieli 11. Sasa 11 huyo akisoma hivi unaenda kwa hii Ezekieli 11. Haya, Isaya 30, soma hiyo kwa haraka.
Biblia inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana.
Yeah. Rudia tena kidogo. Ya, iko na kastop ama kako.
Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kutelemkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao.
Yes. Tosha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Tunapo Baba lisikia neno lako ni upanga, ni moto, upanga ukatao kuwili ni moto ulao. Na kushukuru maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Haya.
17 inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Yes.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu, ili kuziua roho za watu ambao haipasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
Kuziua. Amen. Toshea pale 11 Ezekieli. Na Mungu abariki neno lake. Unaweza kuketi. Pigia Yesu makofi unapoketi. Amen. Roho za uchawi, roho za watu wanateseka. Kuna watu wanatelemka Misri. Misri ni kwa waganga. Misri ndio kuna miungu. Haleluya. Watu wengi leo hii watu wanatelemuka kuwatafutia maneno, kutafuta ndoa za watu wengine, kuziangusha. Bible inasema wanajifunika vifuniko ili watu wasiwaone. Kwa nini imesema wamejifunika vifuniko? Mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, Lakini mtu huyu ndio yeye ndiye anaenda kwa mganga kukumaliza. Amevaa nguo ya kidini, amevaa vazi la kanisa, hiyo ni kifuniko. But this person is the one that want to destroy your life. Wale ambao wana destroy people's life, children's life, family life, are not the people you are thinking of. Unafikiria atakuja hapa aseme sasa mimi ndio nienda kwa wanakuanga wamejifunika. Some of you maisha yenu imebadilishwa kwa sababu kuna watu walijifunika. Walienda mahali wakiwa wamevalia vizuri ndani yenu na baadaye wakaondoka na kitu fulani ambacho inakuwa na point of contact kwa yule mtu ambaye wanampelekea. Bwana Yesu asifiwe. Adui lazima akuinde na akuje kama rafiki na akutafute akusongeshe karibu, so that wakati ambapo amemalizana na wewe unaona anabadilisha njia. That's why kuna watu mlikaa na wao katika familia wakafika mahali leo hii hawakusalimii au kuwakosea, uliwalisha, uliwapatia vitu, maana walijifunika kifuniko, wakatelemuka Misri, wakaenda na kuna vitu washamalizana kwa ajili yako. Lakini leo Bwana ananiambia hiyo Misri wanapoenda, macho ya Bwana iwaangalie. Nami natamka neno, yeyote aliyekuteremsha Misri, kwa neno la Bwana natangaza hiyo Misri katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba mahali jina lako lilienda ndani ya hiyo Misri, katika jina la Yesu ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, fuatilia sasa yeyote aliyewapeleka, aliyepeleka watoto, aliyepeleka kazi katika Misri yako, katika jina la Yesu ninatuma neno, haitawezekana. Hauwezi kuwa uliumbwa katika hatima yako na vitu zako haziwezi zikatendeka on time. It is because somebody has gone down on Misri, on Egypt. And when we mention Egypt, you know, the children of Israel, the Bible says they were very wise. Even they are the ones that were making weapons for the Egyptians. How can you make a weapon for me, then I rule over you? Is that normal? Is that normal? Hamjawahi ona watu watoto wao ni wajinga tu, lakini wanapata kazi, na wako ni werevu na wapati kazi. Kuna mtu aliteremka Misri. Misri ndio wanabadilisha nyota za watu. Misri ndio wanabadilisha destiny za watu. Misri ndio inabadilisha maisha ya watu. Yamaanisha mtu anaweza kuwa tu mzuri, lakini mtu akakuteremsha Misri, jina lako likaenda, picha yako ikaenda, kazi yako, pesa zako zikafika Misri. Your life can be changed. So kuna watu walijifunika leso wakawapeleka mahali ambapo hamukustahili kuwa, lakini kwa neno la Bwana ninasema hiyo Misri, sema Misri, kwa neno la Bwana ninatuma moto, piga mikono yako. Hiyo barabara ya Misri waliopeleka watoto wako, waliopeleka kazi yako, katika jina la Yesu, hiyo kitambaa iliyoenda Misri, hiyo nywele iliyoenda Misri, tunararua kwa jina la Yesu. Baba, ninatuma malaika wako, fanya msako Misri, ingia kwa nyumba za wachawi na wakanga, mahali popote mtoto wako alipelekwa, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu. Mahali popote aliombewa kinyume, ninaingia kwa hiyo nyumba, moto wa Yesu, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire, Holy Ghost. How can you be where you are for a very long time? The Bible says in the book of Deuteronomy, wakaambiwa hii mlima mmekaa sana, geukeni muende, which means mtu anaweza kukuweka kwa direction moja. Anaweka wewe kwa direction moja, alafu unakuwa comfortable. Unasema, Tume hata mpaka mwimbo ati sijui mazoea, yani nimezoea shida. Ni direction umewekwa. Huyu asiwahi faulu. Huyu asiwahi. Watoto wake wasiwahi. Tunakenusha hayo maneno. Say, my father, my father. Say, my father, my father. I reverse every negative words that were ushered over my life, over my children, over my family. I reverse, I reverse, I reverse every altar. I reverse, I reverse, I uproot works of iniquity. I reverse back to center. Holy Ghost. Hallelujah. Na ndio unaona mtu akitaka wale watu ambao saa hizi Misri inawamonitor. Ukisoma Leviticus, ukisoma hiyo Leviticus chapter hata nashangaa pastor alisimama hapa chapter 19. Ukisoma hiyo 30 sijui ati inasema na msichanje chale, Verse 30 something hapo. Inasema msichanje chale katika miili zenu. Bwana Yesu asifiwe. And the other time I was praying, nilikuwa naombea watu ambao wameweka tattoos. Njoo unione. Enda tattoo umewekwa ama ulikatwa mahali. Those are the doors. Hiyo ni mlango. So watoto msifurahie, vijana, unaona mtoto ati nichore. Misri lazima iwe na mlango. Wakiteremuka na hiyo kifuniko lazima wawe na doa. Amen. Tunafunga hiyo milango ya Misri kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mlango wa Misri uliofunguliwa kwangu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, ninafunga hiyo mlango ya shida na makarabosa. Kila mlango wa shida, kila mlango wa mahangaiko, kila milango ya kukosa kazi, ninaifunga sasa. Milango ya kugonjeka, milango ya magonjwa, milango ya shida, milango ya mishale, ninaifunga kwa maisha yangu. Hallelujah. If you want to know umepelekwa Misri ni wakati shida inajirioka. Unamalizana na hii, hii inakuja. Unamalizana na hii, hii inakuja. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema katika kitabu cha Ezekieli 13, wakasema wanawinda watoto wa watu. Ezekieli 13:17 anasema ole wao wanawake tena wakatachwa. Wacha nikwambie, mganga akiwa mwanamume na anafanya uganga, Biblia inamuona kama mwanamke. Mtu yeyote anafanyanga uchawi, awe mzee, awe ni msichana, awe nini, anaitwanga mwanamke. Ukiwa mtoto wa Mungu, ndio unaona Mungu akikuokoa, hata kama wewe una miaka 90, akuiti tena mwanamke, anakuitanga my daughter, binti. Na kama sisi, hata nikiwa na 90 years nimeachana na uchawi, nikirudi kwa Yesu naitwa my son. So mtu yeyote ambaye ni mchawi, hata kama ni mwanaume, Biblia inamtambua kama mwanamke mchawi. So yeyote anayokaza macho juu ya binti za watu, haleluya. Nisomee tena hiyo verse. Wanakaza macho 13:17 Ezekiel. Ole wao wanawake, which means kuna wanaume pia wanakazanga. Huyu jamaa atafanikiwa, huyu jamaa watoto wake wanasoma, huyu mtu hii boma wataendelea. Kuna watu wa kukaza macho. Nisomee tuone.
Biblia inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
Wanakaza juu ya binti za watu, wanakaza juu ya kufanikiwa kwa watu. Wakati unataka kufanya vitu ya kuendelea, kuna watu kazi yao wanakaza macho.
Watabirio kwa akili zao wenyewe.
Wanaanza kutabiri.
Ukatabiri juu yao. Useme, Bwana Mungu asema hivi.
Bwana anasema juu ya hao watu.
Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono.
Watu hawa wako na hirizi. Watu hawa walienda Misri wakachukua hirizi. Wako na hirizi wanatumia. Wako na hirizi ambayo wanasalimia watu, wanabadilisha destiny za maisha ya watu kwa kutumia hirizi. Ukiona maisha yako inabadilika, kuna hirizi inatumika kwa jina la Yesu. Nami leo hii kwa neno la Bwana nasema hiyo hirizi inayotumika kinyume kwako ichomeke, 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 ichomeke. Piga mikono yako, sema ichomeke, sema ichomeke. Hiyo hirizi ya majini, hiyo hirizi ya uchawi, hiyo hirizi ya picha, hiyo hirizi iliyofungwa, hiyo hirizi ya chupa, Holy Ghost inachomeka. Natuma moto wa Yesu, inachomeka.
In the mighty name of Jesus. Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Sasa hiyo kifuniko ulisikia hapo Isaiah 30 anasema wameweka nini? Kifuniko. Lakini sasa leo ni leso. Nyinyi mnasemanga kitambaa. Amen?
Amen.
Kitambaa. Lakini Biblia inasema inaitwa nini? Hata mpaka wanaweza kuwa na wanaweza weka hata bendera. Bendera ya leso. Siko na bendera hata ingine ya Kenya. Hata ingine mnaweza andika mpaka majina ya kanisa. Mnaweza andika hapa Kisima Ministry Church. Lakini huyo mtu akakupata kwa kona, atakuwekea sumu kwa chai. So hata wengine mkunyonge chai mkichunga. Usiendeke tu mahali, hii chai ni ya nani? Kumbe wameteka bomu, utalambishwa chini wewe. Wewe jipendepeshe. Ukipata chakula imewekwa mahali na watu wanaiepa, hata wewe hepa. Kula mahali penye unajua. Utaenda kukula chakula ingine, that will be the end of transferring of your destiny. Ukiona mtoto alikuwa mwerevu, I remember kuna mtu alienda kuona msichana mwingine alikuwa mwerevu sana Kamusinga, na walikombana na mama yake wakiwa kwa kanisa. Akaenda tu kumuona siku ya mnaitanga ya Parents Day, akawinda tu kabla mama yake afike, huyo amefika na mandazi akapea msichana. Juu msichana alikuwa anasikia njaa akakula. Hivyo ndio huyo msichana aliacha shule. Maana alikuwa akiangalia ubao hivi na machozi inafanya nini? Inamwagika. Very bright girl. Chakula. Food can change the destiny of somebody. Ndio unaona chakula ilibadilisha destiny ya Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupiga, tunaambia watu leteni chakula tukule kama familia ya Kisima. Acha kuitiwa mahali, oh kuna nini. Chakula ambayo nyinyi wenyewe mmepiga, unajua mtu ni vizuri. But don't be eating the destiny. Other destinies have been swapped, have been taken away from us because of the food we ate. Na Mungu asaidie wazee sisi tuwe na appetite ya chakula ya wake zetu. Because you can eat a food, then it can change your life. It can throw your man away from you. Praise the living God. Malizia hiyo verse. Inasema walikula
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na
Time huyo mtoto mahali amekaa, time mifupa yenye alikulia. Niliwachekesha siku nyingine tulienda mahali, jamaa moja, hiyo boma tulienda, kumbe aliwahi peana mimba kwa hiyo boma, na sasa hatukujua, na yeye naye hakujua tunaenda wapi. So walipompatia chakula kwanza akaswap, akapea mwingine. Mimi nikaanza kuogopa, kumbe yeye ndiye amejua. Haya, wakati alikula mifupa yake aliweka kwa koti. Tulitoka na mifupa kutoka Muhoroni, tulipita na kaka. Huyu mtu nilimuuliza, ndugu, na hii suti mzima, akasema bwana, mimi dhambi yenye nilifanya hapa niliona kama nitakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Sometimes this food, ndio unaona whenever you want to take any food, you need to pray. The Bible says receive every meal with thanksgiving. Watoto wetu, mtoto yoyote akikupatia kitu shule, iombe. When somebody gives you a gift, you don't know this gift. Mtu anakuletea saa, anakuletea earrings, anakuletea necklace, anakuletea what? It's not your husband, it's not your friend. Please, before you wear it, pray with it. It can kill your future. You can transfer whatever you have. So a gift is very dangerous when it's not known. Wale watu ambao kama unaona wasichana wadogo kama vijana nyinyi wenye mjaoa kama kina Mike, unapata Mike ameenda kununua ring, alafu ako kwa nyumba peke yake na anajiwekea. Hiyo ni bondage amejiweka. My friend, umejitanguliza kuoa katika ulimwengu wa kiroho. Mwanamke mwenye atakuja, mtakuwa mna fight tu, anasema huyu mwanaume si mwaminifu, na anakuacha because already you have bondage to yourself that you are married. Hallelujah. Sasa watu kama kina Joram ndiye anaweza weka ring kwa bibia kwa sababu sasa now you are one. Lakini aweke msichana mwingine ring, hiyo itamdai. That's why watu wengine lazima tuombe mavitole zenu za left hizo. Ndio unaona vitu zingine hazitasimama sababu already umekuwa bonded, yeah? Ukikutana na kitu kizuri inakataa, inasema this one no. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, mikono yangu mahali ilifungiwa kwa jina la Yesu. Roho ambayo ilifunga pesa, ilifunga pesa, ilifunga biashara, ikaniharibia maisha, kwa jina la Yesu na destroy by fire. Holy Ghost, in the name of Jesus, we dismantle, we break it in the name of Jesus. Roho ya Misri. Amen. Wanaziua, kaa chini. Wanaua roho zenye haipaswi kwa keti. Keti. Achana naye. Wanasema, Biblia inasema wanaua roho zenye hazipasi. Wewe unajua nini? Mtu ndiye anaamuka tu, mtoto ndio mwerevu, anataka kuja kusaidia familia. Mtoto anamfanya tu, anakataa, anaheti wazazi wake. Mtoto anaacha shule, anakuwa tu mkaidi, anakuwa tu kitu kingine. Na watoto ni baraka kwa wazazi. Kila mzazi ana matumaini na mtoto wake. Na ukisoma Sulemani anasema nikamatieni mbweha zinazoharibu mizabibu, maana mizabibu ndio inazaa. Unajua wewe saa hizi sisi age yetu inaondoka katika kuzaa. Tunaitwa babu, hizo ndio mizabibu. Tunaanza kuitwa babu na nyanya. Sasa wanaharibu hizo mizabibu zenye zinatokea. Mungu achunge usawa tumbo lako. Shika tumbo lako, sema Bwana Yesu, usawa tumbo langu hautaharibika kwa jina la Yesu. Mizabibu ya uzao in the name of Jesus haitaharibika kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Wanaziua roho za watu wenye hawapasi kuwa. Mtu anaachia tu kwa njia, kama ni college alikuwa anaenda anaacha, kama ni shule alikuwa anaenda anaacha, kama ni msichana anaanza tu kutembea ovyo ovyo, kijana anavuta tu bangi anaanza kutembea na kuti mbaya. Si kupenda kwako, ni kwa sababu mizabibu imeharibiwa na watu waliojifunika leso kuteremka Misri. Nami nasema Misri, sema Misri, walioteremka Misri kwa jina la Yesu hawatashuka huko tena. Tunafunga milango ya watu kwenda Misri, watu kutafuta Misri. Oh, tunafunga hiyo milango. So ukiona vitu zingine zinakuwa ngumu na hujakosea mtu, kuja hapa tuombe, kwa sababu ni Misri wameenda. Amen. Amen. Tuko na Yesu Simba wa Yuda. Haleluya. Yeye ndio anatutetea pasipo kununua. Njooni mkunywe maji pasipo kuuzwa na kununua.
Hapa ni free. Freely I was given, freely I release. Wewe kuja niombe na wewe, hata ukinisumbua saa 6 niko hapa. Nasikianga vibaya saa zingine watu wanatoka mbali wanakuja nawaombea, wanaenda, watu wanatoka Rongai wanakuja. Sasa nasi watoto wako huko tuna mimi hapa hunisumbui. Na mimi nimekaa hapa nasikia tu niko na Apostle nilifaulu. Anaenda anatoa ushuhuda mahali pengine. Sasa ukae tu na mimi hapa, wewe pia utoe ushuhuda. Nisumbue. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema wanaua roho ambazo haipasi kuua kwa kutumia makonzi ya shairi. Mungu atakase kinywa chako kuanzia leo, chenye utakula hakitakudhuru. Haleluya. Ezekieli 11 anasema, na nikaona watu 24 wamekaa katika mji, watu 25, na wakasema hawa watu nikaambiwa ndio wanakaa wakiteka na kuchunguza maisha ya watu. Wakasema wao ni sufuria ama ni chungu. Chungu ni nini? Nyungu. Kuna watu mumewekwa kwa nyungu, vitu zenu zinawekwa kwa nyungu. Ndio ukiona maisha yako inaenda upside down, unaenda ukirotating hivi. Uko sasa mtungi ukiwa ndani, si unaenda hivi. Utatoka aje? Ndio unaona nyoka ndio mzuri, maana nyoka huwa inajikoil kwa hiyo mtungi. Wanatumianga vitu kama nyoka kwa sababu nyoka hauwezi enda mbali. Nyoka badala hata ikae tu kwa miti, ikae tu iote jua vizuri straight, na mwenye inaweza kujinyorosha, itaki mpaka ikae kwa miti ijikunje kunje. So anasema watu wengine wamewekwa ndani ya chungu na wakasema sisi ni sufuria na nyinyi ni nya. Sasa wakichukua picha yako waweke kwa nyungu, wewe unakuwa nyama yao. Wakichukua nywele uweke kwa nyungu, wewe unakuwa nyama yao. Wakichukua karatasi ya shule waweke kwa nyungu, sasa wewe uendi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mtu mwingine tu aliacha masomo kwa sababu gani? Walimweka kwa nyungu. Haleluya. Watu hapa wanakaa wanashauriana juu ya kuteka nini? Sema huyu tumpatie tu miezi 3. Hiyo ni kitu kidogo. Wakati nimeomba hapa, nikiwa naombea, nimeona mtu mwingine ni watu na misalaba wanamuombea kinyume. After this ibada nataka unione. Wanaomba kinyume. Ni misalaba na vitambaa nyeusi. Na nimekwambia mtu amefunika kitambaa, wewe unamuona unafikiri ni wa Mungu, lakini watu hawa ndio wanafunika. Sisi wachungaji hatukuitwa tuombee watu ambao hawana makosa. Mtu ambaye inatakana tu deal naye tu ni mcha. Lakini wewe unaenda unapewa pesa. Mimi hata mtu akikuja hapa niombee fulani kitu fulani mpate, nimwambia unataka impate. Oh. Kama uko na pesa inakusuma. Bwana mwambianga yeye ilete 10,000. Na mimi naenda ninafanya mambo yangu ya siwezi omba. Hiyo ni uko. Nafsi ya mtu iko ndani ya mtu, ana innocent. Ni mama anasema hebu niombee huyo, walileta bibi mwingine. Na we mwenyewe hujui kutunza mzee, hujui kufanya nini, unless huyo mzee alienda kula chakula mbaya. Maana Bible inasema ni jambo jema chini ya jua kwamba mwanamke atamlinda nani? Mbona mimi huwa nawaachilia mapema, especially watu wenye wako kwa ndoa, nasikia nakwambia toka hapa, sitaki kukuona. Mnaonanga nafukuzanga secretary kama Rona Akara, namwambia sitaki kukuona. Chop. Mzee asisikie njaa, aenda akule chakula ya watu wengine, tena tuanze kesi hapo. So Bible inasema wanaweka watu ndani ya chungu, na hiyo chungu kinaanza kupigwa. Ukiona maisha ya mtu inaanza kubadilika, ni chungu kinapigwa. Na wakasema wazee hawa ndio wanatunga maovu. Wanakaa katika lango la mji. Huyu mtoto anafanya kazi wapi? Nairobi. Na mwingine huyu anafanya Nairobi. Wanachunguza miji. Sema Bwana Yesu, wanaonifuatia na kuchunguza hatima yangu, masomo yangu, kazi yangu ndani ya mji washindwe kwa jina la Yesu. Kata hiyo kamba, kata hiyo uzi waliokufunga kwa ndoto. Unaota uko nyumbani, Unaota unakata miwa, unaota huko unakata shamba mahindi, na uko ndani ya mji. Hiyo kamba igarike, hiyo kamba ichomeke, hiyo uchawi. Holy Ghost. Unaweza kuwa ndani ya mji aje na unaota ati uko nyumbani umebeba kuni ya msituni. Sasa si wewe uko nyumbani, lazima tukurudishe hapa. Ndio sasa watu waandikwe kazi. Watu wengine mko tu nyumbani. Uko tu nyumbani na tuko na wewe hapa. Maana walisema enda lakini usiende mbali. Ati wakasema hii si wakati ya kujenga nyumba. Wewe umefikisha miaka 40, 50, 60 mpaka tunaanza kuitwa mababu na hatuna nyumba. Unajua iko hapa. Hebu soma hapo uone. Inasema ati hao wazee wanasema hii sio wakati wa kujenga. Ya. Kumbe ukiona mtu hajajenga nyumba, kuna mtu amemzunguka. Kuna nyungu mahali. Si kupenda kwa mtu. Maana ni baraka za mtu yeyote awe na mji. Inasemaje? Kuna mahali hapo, teremka tu vile umesoma hiyo verse 11. Ezekiel 11, Ezekiel 11. Mwenye ako pale soma hata Kiingereza, Pastor Milk, if you are there. Ezekiel chapter number 11. Pastor Jael. Someni haraka. Wewe soma tu. Kwa hiyo chapter 11 kuna mahali wamesema hii si wakati, ati hao wazee wanasema hii si wakati wa kujenga nini? Si msome. Yes. Ni? Yaani Mungu anasema tutabirie watu manyumba. Kwa sababu anasema watu hawa wanasema chairman vile huko hivi. Ati saa hii Justina anakuuliza utajengea lini? Anasema ngoja. Ngoja kidogo, ngoja ndio najiplan. Tangu muoe kijana saa hizi amekuwa mkubwa, karibu pia anaoa. Alafu bado unaambia Justina ngoja kidogo. Kumbe kuna kitu. Haikwangi bure. Sema Bwana Yesu. Hii tutasimama kwa miguu zetu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Sema sauti Bwana Yesu. Kila nyungu ya uchawi, ya uganga iliyonifunga kwamba nisijenge, ninaangusha, ninapasua kila nyungu ya uchawi, pasua kila nyungu ya uganga, pasua kila chungu iliyonifunga ya magonjwa, inavunjika, inapasuka kwa jina la Yesu. Walionifunga, walionizungusha, walioniweka kwamba nisiende, kwamba nisifaulu, Holy Ghost. May sit down. Sasa msiwahi laumu mtu ati oh, huyu mtu kwa nini hajengi? Mumejua kwa nini? Si mumeona? Wakikuweka kwa hiyo category huwezi jenga. Hata ukuwe na pesa imejaa kwa mfuko. Na mimi ndio mmoja wao. Mimi nikiwa pastor wenu hivi. Nyinyi mnafikiri kujenga nyumba ilikuwa wrestling. Ilikuwa wrestling. Kama huyu mama angeamka chini, ilikuwa wrestling. Tulikombana. Na nikiwa pastor tu wenu hivi,